Is imperative. Sasa hivi huwezi kuzungumzia maendeleo bila innovation.
Mimi naitwa Haruni Makandi, ni afisa uratibu mtafiti mwandamizi Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Hapa tupo leo hii kwenye zoezi la mafunzo kwa ajili ya wafanyakazi wote kuhusiana na ubunifu katika kazi zetu za kila siku. Mimi nafasi yangu ni mratibu wa hili zoezi, lakini tuna timu kubwa ya waliofanikisha hili zoezi kutoka idara zote nne za COSTECH.
What do you expect from this training?
Jina langu naitwa Nichiza Malaki, ni afisa rasilimali watu. Katika sesheni hii na matamanio yangu makubwa sana mawili. Cha kwanza kabisa ni kutaka kuelewa, yani tunaposema ubunifu tunamaanisha nini? Lakini cha pili ni kwamba ni wakati gani kitu fulani kinaitwa ubunifu na wakati fulani kinaitwa sio ubunifu. Nikiweza kujua hiyo mipaka nitafurahi sana kwenye hii session.
Sasa nadhani itakusaidia vipi?
Asante. Itanisaidia kwanza kuvalue kazi ya mtu ambaye ni mbunifu, lakini pia wakati mwingine na mimi naweza kujiona, je, mimi ni mbunifu? Na kama sio ni mbunifu, nifanyeje niwe mbunifu?
Naitwa Edmundi Mwanukuzi. Mimi nahusika na shughuli za kihasibu na fedha, masuala ya kihasibu na fedha. Natumai baada ya mafunzo haya nitaweza kupata skills za innovation, na nataraji baada ya kupata hizo skills pengine nitazi apply vipi, pamoja na namna ya kuzimanage. Nashukuru sana.
Naitwa Grace Rusibamaila, ni mchumi kitengo cha sera. Niko hapa nijifunze zaidi kuhusu innovation. Tofauti yani ile, kwa sababu wakati mwingine mtu anakuja hapa anasema mimi nimebuni hiki, lakini wakati mwingine anapohitaji hela kwenye budget kwa ajili ya hicho kitu, tukitazama sio kumnyima, lakini unaona kama ni copycat. Sasa sijui hicho kinaitwa ubunifu ama ni tofauti. Kwa hiyo ningependa nielewe zaidi kuhusu hicho.
Naitwa Mohamed Nyamka. Niko hapa leo kujua mambo ya ubunifu, na hii natarajia kwangu itanisaidia katika sehemu yangu ya kazi na nje ya kazi, na pia kujua ni mbunifu ni mtu aina gani. Je, na mimi naweza kuwa mbunifu nje ya sehemu yangu ya kazi?
Jina naitwa Hamadi Badi, ni afisa tawala COSTECH, natokea kitengo cha utawala na rasilimali watu. Matumaini yangu kwenye mafunzo haya ni kuweza kuelewa zaidi kuhusiana na ubunifu na namna ya kuweza kuja na mawazo mapya katika kuboresha kazi zangu za ofisini, lakini pia katika maisha yangu ya kila siku. Yes.
Sasa unaona nani Bwana Hamad yeye ameongeza sio tu ofisini kama mama pale mjasiriamali, anataka vile vile nje ya ofisi katika shughuli zake.
Lengo la mafunzo haya ni kuongeza ubunifu katika nafasi zetu za kazi, kazi tunazofanya kila siku. Kwa hiyo tukaona hili zoezi linamfaa kila mmoja, kwa sababu popote pale mtu anapofanya kazi, whether ni mwanasayansi au mtu wa utawala au mtu wa uongozi, ana nafasi ya kuweza kubuni ili kuongeza ufanisi na kuboresha huduma na kuhudumia watu wengi ambao ni wateja wa tume.
The intention here is co-learning. We are all students. We want to learn about innovation and how we can innovate for improved performance within COSTECH and in our own lives outside COSTECH. Again, as Omari said, we'll be as practical as possible. And the intention here is to develop a practical perspective on innovation management. What is innovation? How can we innovate? How can innovation help to upgrade our conditions of life within COSTECH and outside? Nipende kuishukuru management na wafanyikazi wa COSTECH kwa kutupatia fursa hii kwa mara ya pili.
Ili tuweze kushirikiana katika mafunzo haya ambayo kwa Kiingereza tunayaita Managing Innovation for Improved Performance. Awali tulianzia Bagamoyo, tulikuwa na kundi dogo tu la wafanyikazi wa COSTECH kama 15, na baada ya kufanya, nadhani mliona kwamba kuna manufaa, mkakaa katika vikao vyenu, mkatuita tena ili tuje kushirikiana na nyinyi, na safari hii mmesema wafanyikazi wote wa COSTECH wapate fursa ya kuingia katika mafunzo haya. Tunawashukuruni sana na tunawapongezeni kwa hilo. Lakini innovation sio tu swala la kufanywa na COSTECH. Idara nyingi za serikali zinahitaji mafunzo haya, zinahitaji kuongezewa uelewa wao. Serikali, wizara, idara, private sector pia inahitaji, NGO zote zinahitaji, na kama tulivyokuwa tunasisitiza katika mafunzo yetu, zile nchi ambazo zinaendelea sasa hivi zinatumia sana innovation na technology. China, Korea, Hong Kong, Singapore, Malaysia, na sisi tusiachwe nyuma. Kwanza tuongeze uelewa wa innovation na technology, lakini vile vile tuongeze nguvu na tuongeze uwezo wetu wa kufanya mambo hayo. Nadhani tutafika mbali, na nina imani kabisa mashirika mengine na serikali itaiga hii hatua nzuri ambayo mmeichukua.
Innovation is critical, important to all level within the organizations, katika kuhakikisha kwamba organization ina thrive to the objectives ambazo ziko. Kwa kweli kuna umuhimu mkubwa sana wa mafunzo haya, hasa ukizingatia kwamba kama nchi tumekuwa tunaongea sana mambo ya ubunifu, lakini tunataka tuone matokeo zaidi ya ubunifu. Kwa hiyo mafunzo haya yanalenga zaidi katika kuhakikisha kwamba wataalamu wanaoratibu na wabunifu wenyewe wana uwezo wa kuweza kusimamia jambo kutoka kwenye wazo mpaka ubunifu wenyewe ukakamilika. Na hili ndio jambo muhimu sana. Kama unavyojua ni kwamba mara nyingi kumekuwa na mawazo mengi, lakini utekelezaji wake umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo nafikiri mafunzo haya ni fursa sasa kwa wafanyakazi wa COSTECH kuweza sasa kuhakikisha kwamba innovation mbalimbali zinakuwa nyingi, lakini vile vile uratibu wake unakuwa unakamilika. Na hii nafikiri ndio umuhimu wa haya.
Naitwa Nichiza Malaki, ni mfanyakazi wa COSTECH, ni mshiriki katika mafunzo ya management ya ubunifu. Mafunzo haya niliyatarajia kwa hamu kubwa sana, kwa sababu ninapenda sana mambo ya ubunifu, lakini sikujua kama ninajua au sijui. Nilipoanza mafunzo haya, nilitamani kujua tunaposema ubunifu tunamaanisha nini, na ni wakati gani naweza kusema nilichofanya ni ubunifu au ni kawaida. Mafunzo yameendelea vizuri, walimu ni wazuri, wametufundisha, na baada ya mafunzo haya nimepata kitu kikubwa sana ya kwamba ubunifu kumbe ni taaluma kabisa. Ninaamini sasa nitakuwa mbunifu mzuri, nitaboresha kazi zangu, nitafanya kwa ufanisi, nikiwa ninajua nini nafanya na nini nitapata mwisho wa siku.
Kwa majina naitwa Sia Emmanuel, ni mwanasheria Tume ya Sayansi na Teknolojia. Mafunzo haya kwa upande wangu mimi yamekuwa of the great advantages. Kwa nini? Ni kwa sababu nilikuwa naamini kwamba ubunifu wanafanya, yani ubunifu ni wale watu ambao, yani ni wale watu wanaotengeneza magari, wanaotengeneza mamitambo, wanaotengeneza maroboti fulani fulani. Hayo ndio nilikuwa naamini kwamba huo ndio ubunifu. Na nilikuwa naamini kwamba huo ndio ubunifu ambao COSTECH tuna fund. Kumbe nimekuja kugundua kwamba ubunifu not only hivyo, sio tu yale marobot tuliokuwa tunayaona, bali ubunifu unaanzia kutoka kwenye individual level. Yani ubunifu unaanza na mimi. Ubunifu unaanza na mimi, unapanda mpaka kwenye organization ninayofanyia kazi. Yani kwa maana hiyo kwamba kwa kutumia ubunifu wangu mimi kwenye idara yangu mimi, nimegundua kwamba ndio unaweza kuleta impact kwenye objective, mission na vision ya taasisi yangu. Hivyo basi, kutoka sasa hapo nimeamini kumbe hata mimi mwanasheria naweza kuwa mbunifu kwenye sekta yangu.
Sisi tulichokiandaa ni igizo. Kwenye hilo igizo tumejaribu kuchukua COSTECH value, Na mtaziona kupitia igizo hili, ambapo sisi kama COSTECH tutakuwa tuna mteja wetu atafika hapa, mtamwona. Naomba nisiwamalizie, ila nyie mtaona kwenye zile COSTECH value kuna professionalism, kuna teamwork, kuna customer focus, alafu kuna accountability ambazo kwa Kiswahili chake naamini wote mnafahamu. Kuna uadilifu, uwajibikaji, umoja pamoja na. Kwa hiyo igizo letu litaanzia hapa hapa.
Ndio bwana Mishemishe. Nilikuwa natafuta kibali cha kazi.
Ndio.
Kibali cha utafiti. Sijui unaweza ukanielekeza mahali pa kukipata.
Aha, kibali cha utafiti. Utafiti wa nini rafiki?
Nataka utafiti wa mboga mboga za majani na athari zake kwa binadamu.
Sawa sawa. Nafikiri naweza nikakusaidia.
Ndio.
Kwenye issue ya vibali kweli tunahusika na nitakuunganisha na mtu ambaye anahusika na utoaji wa vibali hivyo.
Kwani gharama zake bei gani?
Ninaye mjomba wangu yuko Nimri. Nimri ndio anahusika na utoaji wa hivyo vibali.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri mara ya mwisho wakati tumefanya hiyo kazi ilituhitaji takriban dola 400. Kwa hiyo nafikiri ukipata dola 400 utakuwa umepata kibali na haichukui muda. Ni kitu ambacho kinachukua ndani kama siku 2 hivi unakuwa umeshapata kibali. Kwa hiyo karibu sana.
Asante, asante. Huyu bwana
Lini sasa nikutarajie?
nitakuja kesho asubuhi.
Nashukuru sana, karibu sana.
Asante.
Asante.
Huyu bwana naona ananichemsha hela nyingi namna hiyo, sitaweza kuafford. Hebu niangalie kwenye Google Map, labda naweza nikapajua watu wa vibali ni watu gani. Hapa pana COSTECH. Hebu ngoja nijaribu kuangalia, niulize watu wa COSTECH wanafanyaje. Hello, habari?
Salama, karibu.
Hapa ndio mnahusika na kutoa vibali.
Ya, tunahusika ndio. Na kibali gani ulikuwa unahitaji?
Kibali cha utafiti wa mboga mboga kwa athari za binadamu.
Aha, basi karibu sana, umefika mahala husika. Na naomba karibu sana, umefika mahala husika. Naomba nikuelekeze waone ofisi husika. Pandisha hapo juu, utaingia chumba cha kwanza, watakuhudumia.
Hodi.
Karibu, karibu sana, karibu mteja wetu.
Habari? Asante. Asante.
Karibu, karibu uketi.
Habari za kazi? Asante, asante.
Nzuri, njema kabisa za kwako.
Za kazi? Nzuri.
Karibu sana.
Nimeelekezwa kwako hapa kwamba unahusika na utoaji wa vibali vya utafiti.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Sasa labda
Ungependa kufanya utafiti wa kitu gani?
nilikuwa nataka kufanya utafiti wa athari za mboga mboga kwenye afya za wanadamu.
Ah,
Mboga za majani hizi.
pole sana kwa kuhangaika kufika mpaka hapa. Ungeweza kupata pia tu kwenye internet. Website yetu ni hii hapa. Sogea kwa huku nikuonyeshe. Website yetu ni hii, lakini kwa sasa nitakusaidia. Tuone documents zako.
Hebu niambie ni dokumenti ngapi zinatakiwa, aina gani? Maana nimwambia nije na dokumenti kama unavyoziona nimezishika ni nyingi.
Ni chache tu, wala sio nyingi hivi. Hizi zote ni za kwako?
Nimeambia dokumenti nyingi. Za kwangu kaniambia nije nazo huyu nani mtu aliyenielekeza.
Oh, pole sana, tukusaidie.
Asante.
Mm.
Inayohitajika ni ipi?
Ni hii hapa, tutascan tuattach, na hii hapa zinatosha.
Asante.
Mhm.
Nani?
Nimesha kuskania sasa, utapokea, nita process malipo yako kwenda kwa mhasibu, utapokea control number.
Ndio. Ndio.
Sawa eh?
Kwa hiyo nikachukue control kwa mhasibu.
Ehe, unaweza kwenda chumba kinachofuata tu, mlango huu hapo, uchukue control number, alafu baada ya hapo utakuta kibali kiko tayari.
Haya, asante. Asante. Habari za kazi?
Salama, karibu.
Nimeambiwa kufika hapa mnatoa control number kwa ajili ya malipo ya shughuli za utafiti.
Sawa sawa. Umeshapata reference number?
Nimeshapata.
Sawa, basi ngoja niangalie kwenye mfumo kama malipo yashapokelewa katika mfumo wa serikali.
Haya, asante.
Sawa, dakika moja. Jina ulitumia?
Nilitumia Rogasian Kimario.
Okay. Sawa, malipo yamepokelewa, hivyo utaenda masijala kwa ajili ya kupatia nani.
Karibu sana.
Asante.
Umeleta nini?
Nimeambia nilete control number yangu ambayo nimelipia kibali cha utafiti ili niweze kupata hiyo kibali changu cha utafiti.
Aha. Sasa usubiri tuangalie kwanza ni hakiki kwanza kama kweli kwenye mtandao wa kisayansi na teknolojia umo.
Kibali hiki hapa kihakiki kidogo.
Asante. Inachukua muda gani?
Ni dakika chache tu, unajua mambo ya teknolojia inavyoenda haraka sana.
Asante.
Aha. Nani vigezo vya kuchukua utafiti nani kibali umekamilisha, subiri kidogo.
Asante.
Hiki hapa. Asante.
Asante. Kumbe upatikanaji kibali inachukua muda mfupi hivi. Nilikuwa nazungushwa huko mitaani kwamba inachukua muda mrefu na gharama yake ni kubwa, lakini baada ya kufika hapa na kuelezwa taratibu, naona mambo yamekwenda vizuri. Asante sana.
Asante sana.
Shukrani, asante sana.
I'm pretty sure when you were invited here, there were personal interest. Sio tu kwa sababu Nungu amesema nenda na wewe ukaenda, si ndio eh? But it's because you have some passion kwamba I can make a difference within the organization. So we would like to hear from you, your introduction. Some of you personally I know, but Prof maybe doesn't know. And then after the introduction, we will take off if there is no any other protocol that you want us to follow. Okay? So maybe we can start from here.